Mwanamke wanaitwa nini wale? Waasherati, yani mzinifu, anajiuza katika watu wa Banu Israili, yuko jangwani katikati, amepatwa na kiu, akaingia kwenye kisima akanywa maji akatoka. Ametoka ghafla, anamwona mbwa yuko hoi bintaban kwa kiu, yani mpaka ile kutembea na mshinda, ulimi umetoka, hata mate hayapo, amekauka. Akajua huyu mbwa amebanwa na kiu zaidi yangu mimi. Akasema, akavaa viatu vya mbwa, tuseme hali aliyokuwa nayo ni mnyama, lakini ndani ya moyo wake huyu mama, huyu mwanamke akasema, nifanye hii kwa ajili ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Akashuka kwenye kisima, akachukua kiatu chake, akachota maji. Fikiria kiatu kile, akachota maji akapanda nacho. Kisima sio chepesi. Akaenda akamnywesha, akashuka tena akamnywesha mpaka mbwa akatosheka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamke huyu dakhalatil janna, aliingizwa na Allah subhanahu, alihukumiwa na Allah subhanahu kuingia wapi? Peponi. Kwa maana amal ndogo walioifanya, kwa sababu tu ilikuwa ina 100% nia ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ilipaisha mizani ya makosa yote ya zina yakawa ni mepesi, lile thawabu ya kitendo kile ikawa ni nzito, na Mwenyezi Mungu akamhukumu kwamba ni mwanamke wa peponi. Kilichotofautisha nini? Ikhlas, ni kuweka nia kwamba na hichi ninachokifanya nakifanya kwa ajili ya radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala.